Ili nini ilizima chaji.
Sasa
Ndio.
huyu mwanaume ni mtu ambaye anaenda anarudi, yaani namjua huu ni mwaka wa 10 sasa.
Ndio.
Kama tungekuwa tumezaa mtoto mapema tangia miaka hiyo, sasa hivi labda angekuwa yuko darasa la 4 au la 5.
Aha.
Ni mtu ambaye namjua, yaani ni anaenda anarudi, anaenda anarudi, yaani anaenda anarudi, yaani nisijui nikwambiaje, kila siku ni kwenda kurudi, nikiwa nimeendelea na maisha yangu, nakaa nafanya vitu vyangu, anarudi tena, anaomba msamaha, tunarudiana.
Ndio.
Tukirudiana hakuna kinachoendelea cha muhimu wala cha maana.
Aha.
Alafu kama familia yake tulikuwa tunapatana tu vizuri kusema kweli, kwa sababu ni watu ambao pia nawajua miaka mingi.
Ndio.
Tulikuwa tunapatana vizuri, tunaishi vizuri, lakini
Mtakaye aweze kulaini katika upande wa wale mama, huyo mama yake Diamond na huyo Diamond mwenyewe, ili wote waweze kumwelekea vizuri.
Furahia kwa sababu mwanzo walikuwa wanaelewana vizuri vizuri, kwa hali gani?
Ndio.
Maana yule dada pia anahangaika huko aliko wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo mitihani ni mingi, mahasada kila sehemu. Kwa hiyo mimi nikaongea, maana mimi nikaongea na ukanda alipokupigia hapo akakutoka kunielewa, nikaambia.
utanipigia mahesabu, utanijulisha.
Ndio, sasa.
Yaani naomba unisaidie.
Jina lako ni Hamisa ama Hamisa?
Ni Hamisa ya H ya Hamisa. Baba yangu aitwa Hasani,
Mama anaitwa nani?
aitwa Shufaa.
Shufa. Haya, sawa sawa.
Sawa, basi utanipigia baada ya masaa mangapi?
Nitakupigia muda si mrefu inshallah.
Sawa, shukrani sana. Unisaidie tu kwa kweli, maana
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.